Dan Mwene, Busia County. Tafadhali hii tabia ati ukishaibiwa ndio najua soja ako mahali. Tafadhali sitaki manduru. Mambo ya kuja kunipigia nduru, usiniletee nduru zako. Mimi najua mahali nduru zinapatikana. Ukiibiwa nduru zako, piga nduru zako polepole ukienda kwako, sababu ukikuja, mimi sijakuleta town na sina wageni town na sijui wezi town na sijui wenye napita town. Kwa hivyo usikuja hapa na zile nduru zako napiga ati soja nimeibiwa. Ukipita huku nisalimie, huku niambie nikiibiwa utanisaidia. Mimi sisaidii watu kupiga nduru. Mimi tupatane TikTok, YouTube, nikuchanue. Usipochanuka watakuchanua. Niwaambie vizuri, Sundays ndio siku wa jamaa anachanua watu. Monday unachanuliwa kutafuta kazi, Tuesday kutafuta kazi, Thursday kutafuta kazi, Friday unachanuliwa na wale wasichana huku malavas. Saturday na Sunday unachanuliwa na wezi wa masimu. Alafu unakuja kunipigia nduru. Hey, nikipata mtu anapigia nduru atanilipa kwanza. Sababu huwezi nipigia nduru na mimi nimekuelezea vizuri kwamba unafaa kuwe keen. Nani anakuambia ati town kila mtu ni mwaminifu? Hata mimi usiniamini, amini Yesu. Kuniletea zile nduru zako tutapatana. Na tukipatana lazima unilipe ndio nikutafutie huyo mtu. Nijaribu pia, si eti nitampata, nijaribu pia. Si, kwanza kukuja town kitu ya kwanza, angalia mizigo yako vizuri. Ukitembea angalia ni nani uko naye ni kando kando. Alafu ukishaibiwa simu sasa mind haziko, ziko kwa earphone. Ujue wanaweza kuibia hata kama unasikiza hiyo ngoma. Mwingine walimuibia kama anasikiza muziki, alidhani simu imezima, kumbe ndio ilienda. Confirm simu hakuna, ana simu imeenda, kibeti wamerarua. Alafu unakuja kunipigia nduru ati soja. Nani alikwambia ukiibiwa unaita soja? Soja, soja naye ni Yesu. Usiniweke kwa shida zako. Kama umelima, milimo yako, tulia. Uonyeshe town, uonyeshe uwanja vile inakaanga. Sikuja hapa kupigia watu kelele hapa. Mimi usiniletee kelele. Mdoshi amenipigia kelele asubuhi mpaka mchana. Alafu wewe pia unakuja kunikelelesha. Nitakunyandua. Yesu ninyandue. Mimi nami nitakunyandua na nikudanganya. Mimi nimekupatia tip vizuri, vile unafaa utembee town. Usikii ama huna simu? Kama huna simu acha wakuchanue. Na lazima upate pin. Ya Nairobi lazima utaipata. Town yote hata uende Amerika lazima utaibiwa, uingize system ndio sasa ukue active. Sababu aliyeumwa na gogo akiona nyoka hushtuka, na lazima ushtuke. Eh? Kwa hivyo sasa ukishachanuliwa, tafadhali usikuje kusumbua watu. I'm very busy looking for my own food. Wewe pia ulishapata. Sasa kama umepata, umepatikana. Kwa hivyo mambo ya kunishughulika na story mingi sitaki. Niko natafuta unga. Hii kifuli ndiye mzazi yangu wa town. Kwa hivyo sikuja hapa na kunisumbua. Watu wa parking wananisumbua huku, wateja wananisumbua huku. Wewe pia unanisumbua na manduru zako ati nimeibia simu. Ndio hiyo sasa upige. Piga nduru ukiambia mwingine nimeibiwa, huyo pia alani. Hivyo hivyo. Ndio sasa ile system umeingia. Ikiwa Obama aliibiwa akiwa airport, wewe ni nani usiibiwe? Uliza hata huyo jirani wako kama hajaibiwa. Kila mtu ameibiwa. Hata pia mimi niliibiwa, nilikoniwa style ya kutafutiwa kazi. Ndio tangu hiyo siku nikalaani, mimi huwezi nitafutia kazi juu ati ni pesa. Siwezi toa pesa kutafuta kazi unless nakujua na najua kwenu, si ati penye unaishi na ukihama. Kwa hivyo nafaa ukuwe makini, kila kitu nakuwa active whatever you're doing. Si ati you are just walking like a naked man or a woman. You must be keen. Hata ukienda lodging lazima ukae active. Huwezi enda lodging tena unalala bila confirm kitanda. You must confirm kitanda kwanza mahali unalala. Soja pia tuko na kazi bwana. Hatujaenda training kuokoa wenye wameibiwa. Kwa hivyo kiibiwa umeingia system, na ukiingia system ambia mwenzako pia achanulike. Pia asikose kuingia system, aingie system na wewe, muingie pamoja. Ololo yari. Nyanduliwe, utanyanduliwa, wewe utanyanduliwa na wezi, si Yesu. Kwa hivyo lazima ukae active, attentive. Kwani huko funzwe, ufunzwe shule, ufunzwe primary, secondary.
Umefaulu kwenda university, kwani hii yako ni PhD? PhD gani? Ama ni permanent head damage? Ukitembea kuwa na HRC, Human Resources, na ama NRC, Normal Reasoning Capacity. Hizo vitu kama hauna human reasoning capacity, hauna NRC, normal reasoning capacity, alafu nataka kugaidiwa, basi wewe unafaa utembee na mtu. Wewe sasa bado ni mtoto. Na mtoto yeyote mwenye anakuanga bila guided huwa anaumia ama anapatikana na shida fulani. Kwa hivyo sasa wewe bado kama wewe ni mtoto town, tafuta mtu akuguide mwenye alishaibiwa. Sasa venye umeibiwa, guide wengine. Simu zinaenda, mtu unaibwa mpaka laptop mpaka simu, umeibiwa na bag, umebaki na nguo moja, hauna pale pa kuenda. Mimi soja nakuweka hapo na kusaidia. Tulia hapo. Wangapi mimi nimesaidia na siongeangi. Nimesaidia mama mwingine aliibiwa kila kitu, nikasaidia. Uzuri alikuwa amecram namba, nikapiga namba mwenza relative amekuja akamchukua. Nimesaidia jamaa amepotea, yani sijapotea, ameporwa kila kitu, hata ana simu hata fare. Nikampatia akaenda mpaka Kawangware kwao, akarudisha shukrani, amefika salama. Alafu wewe na nduru zako, mimi kukuja na nduru sitakusikia. Mimi hata afadhali niweke earphone nisikize nduru na nduru na giza, nduru gizani, nduru gizani. Afadhali hata niweke zile nduru za Google. Zile za nini? Hizo nduru za kudownload at least. Lakini wewe kuja tulia, nikupatie kiti, tuomboleze pamoja. Nikwambie pia mimi niliibiwa. Wewe pia umeibiwa. Hii ni hali ya town. Wewe unakuja na ting ting ting, tutengeneze music ya nduru. Subscribe hapo Dan wa Busia. Nifikishe 1000 subscriber please. I beg you all. Subscription, sawa, subscribe. Subscribe hapo nipate subscriber wengi. Thank you.